Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Shalom, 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 wana wa Mungu. Karibu katika kipindi chetu cha Amka na Ushindi. Amka na chakula cha neno la Mungu. Amka na mkate wa uzima. Katika kipindi chetu siku ya leo, ninataka ni share na wewe Mkristo ambaye umefunga mkanda kwa ajili ya safari ya baraka ya wokovu wa Mungu na safari ya kwenda mbinguni na safari ya kubeba Injili. Yako mambo matatu katika utendaji wa kazi wa shetani, kwamba shetani anazo njia tatu ambazo anapenda kuzitumia kwa ajili ya kumwangusha Mkristo. Yaani shetani ni mtu, ni kiumbe chenye mbinu na ni kiumbe chenye roho ngumu na ni kiumbe ambacho ili ukishinde unahitaji maarifa ya rohoni. Ndiyo maana maandiko matakatifu yakasema, shetani asipate kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani asije akashinda watoto wetu, shetani asije akashinda ndoa zetu, shetani asije akashinda biashara zetu, shetani asije akashinda huduma ulionayo, shetani asije akashinda familia yako, shetani asije akashinda safari yako, shetani asije akakushinda hata wewe Mkristo. Ili uweze kumshinda, ya kupasa kuzijua hila na fikra za shetani. Shetani kwa lugha nyingine ama kwa jina jingine, maana yeye ana majina mengi. Shetani kwa jina jingine tunamuita master plan. Shetani ni master plan. Kwa hiyo lazima uzijue plani za shetani ili uweze kumshinda shetani. Obvious in your life, ili uweze kumshinda adui yako lazima ujue plani za adui yako. Anafikiri nini, anawaza nini, anapanga nini. Kwa hiyo unapojua plani na mbinu wanazotumia adui yako, ni rahisi sana kumshinda adui yako. That's why the Bible say, my people perish for lack of knowledge. Kutokuwa na maarifa ya kumshinda shetani ndilo anguko la maisha yako. Namba moja, shetani anatumia mbinu ya kumtenga Mkristo katika madhabahu ile inayonena wokovu, inayonena baraka, inayonena ulinzi juu ya mtu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni daraja la rohoni linalomuunganisha mtu na ulimwengu wa roho, yaani mwanadamu, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo madhabahu ina connect katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo sasa shetani namba moja, ili afanikiwe kumwangusha Mkristo, ili afanikiwe kumkamata mtu, ili afanikiwe kumfunga mtu, ili afanikiwe kumwekea magonjwa mtu, ili afanikiwe kuvunja ndoa ya mtu, ili afanikiwe kuvunja biashara ya mtu, ili afanikiwe kukufuta kazi wewe, ili afanikiwe kukutengenezea ajali ya mauti, ili afanikiwe kuloga watoto wako, ili afanikiwe kuharibu maisha ya watoto wako, kuwafanya wawe vichaa, kuwafanya wawe wamesoma lakini wanakuwa wanalandalanda, wanazunguka zunguka tu. Yaani ni watoto wamesoma lakini wanaonekana kama hawajasoma. Shetani cha kwanza anachokifanya, anakutenga na ile nguvu ya madhabahu inayokunenea wewe mafanikio. Kwa hiyo kuna madhabahu ambayo imemkava mtu, yaani wewe unafanikiwa, biashara zako zinaenda, safari za kwenda Dubai, kwenda German, kwenda China, kwenda Uingereza, nchi mbalimbali. Kwa nini unasafiri? Iko madhabahu inayokunenea safari, safari, safari. Iko madhabahu inayokunenea baraka, baraka, baraka. Iko madhabahu inayokunenea ushinde, ushinde, ushinde. Iko madhabahu inayokunenea afya, afya, afya. Kwa ile nguvu ya madhabahu yenye kinywa cha Mungu inasababisha wewe ushindwe kupatwa na mabaya. Kwa namba moja, shetani Anakudisconnect na ile madhabahu inayokunenea uzima, inayokunenea afya. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, shetani kabla ya kumpiga mtu anamtenganisha na madhabahu inayonena juu yake. Kwa hiyo akisha kutenga na madhabahu inayonena juu yako, inakuwa ni rahisi kukupiga kwa sababu hauna security tena, hauna neno la uzima linalokutembelea, hauna neno la uzima lililokufunika tena, kwa sababu huko hauna mwamvuli. Kwa hiyo ulinzi hakuna tena. Kwa hiyo na ndio maana Mkristo unayenisikia, ogopa sana kuishambulia madhabahu inayonena baraka juu yako. Ogopa sana kushambulia madhabahu inayonena mafanikio juu ya familia yako na juu yako mwenyewe. Usijitenge na madhabahu ambayo hiyo madhabahu unajua inakupigania miaka yote, imekuwa ikikutetea. Kwa hiyo usiikimbie hiyo madhabahu, simama kwenye hiyo madhabahu and serve that altar, kwa sababu uhai wako uko hapo. Iserve hiyo altar, iserve kwa nguvu zako zote, iserve kwa fedha zako zote, iserve hiyo altar kwa jitihada zako zote na elimu yako yote na akili zako zote. Iserve hiyo altar. Utakavyozidi kuihudumia hiyo altar, na ndivyo yale mafuta ya madhabahu yatakavyozidi kukuangukia wewe na kizazi chako. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, shetani ili apate kukuangamiza, anakugombanisha, anakutenga na kuhani wa madhabahu. Yule kuhani ndiye anayenena juu ya madhabahu. Kwa unaona kuna Mkristo anamshambulia kuhani kwa maneno mabaya. Unaona ni Mkristo anamtukana kuhani kwa maneno mabaya. Unaona ni Mkristo anamsengenya kuhani kwa maneno mabaya. Yaani yule priest anayekuhudumia, mchungaji anayekuombea, nabii anayekusaidia, anayefunga kwa ajili yako. Kwa hiyo unaona kuna mambo ya kuna mtu anaona yanaenda, si kwamba yeye ni muombaji. Wewe si muombaji. There is priest behind you, pray for you. Yaani yupo mchungaji anakuombea, yupo kuhani anakuombea, yuko prophet anafunga kwa ajili yako, yuko mtume ambaye anapiga magoti, anaomba kwa ajili ya mafanikio yako, anaomba kwa ajili ya watoto wako wafanikiwe. Kwa hiyo sasa shetani ili aweze kukupepeta, anaondoa ile ngao inayokukinga mishale yake isikupate. Kwa ukiona mtu anaanza kumshambulia mchungaji wake, baba wake wa kiroho, askofu wake anamshambulia, ujue kwamba ndiyo mwanzo wa anguko la maisha yako, kwa sababu shetani ili akutafune lazima kwanza amwangushe mchungaji anayekuchunga. Na ndivyo hata kondoo. Kondoo kabla hajaliwa, ujue mchungaji alishashambuliwa mapema na akaangushwa. Kwa hiyo sasa ukitaka, kuna Biblia ikasema kwamba kondoo mchungaji akipigwa, kondoo wanatawanywa. Hao ndio wanaliwa sasa, wanamezwa tu kirahisi, kwa sababu mchungaji alishapigwa akatawanyika. Na ndivyo Daudi anasema kwamba mimi ninayo history, ambayo history yangu dubu alipokuja nyikani kutaka kuvamia, kuattack kondoo wa baba yangu, nilimshika dubu nikamchana kinywa, nikapambana naye na nikamnyang'anya dubu katika kinywa chake. Kwa hiyo mchungaji ndiye ambaye ana majeraha. Mchungaji unakuta ana mishale mgongoni. Mchungaji unakuta ana mijeledi mgongoni, ana maumivu, ana vidonda. Vile vidonda alivyonavyo mchungaji ni kwa ajili ya kutetea uhai wa kondoo. Ila kondoo wenyewe hawajui kwamba mchungaji ameriski maisha kwa ajili ya kondoo. That's why Jesus said this. Yesu akasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ina maana kwamba mchungaji ametoa maisha yake kwa ajili ya kukuchunga wewe. Kwa hiyo shetani anashindwa kukuvamia kwa sababu kuna nguvu ya maombi ambayo mchungaji anaelekezea kwako. Anakufunika kwa nguvu ya maombi, anakufunika kwa nguvu ya mfungo. Kwa hiyo ukiona umeanza kumshambulia mchungaji, basi ujue shetani anakudisconnect naye ili aweze kukutafuna mpaka mifupa. Hiyo ni namba 2. Kwa hiyo jitenge na mtu anayeshambulia mchungaji, maana yake Anakuingizia roho ya kujitenga na madhabahu ya Mungu anayetenda muujiza. Kwa itafika mahali hata kanisani hutoenda, na ndipo shetani atakapoanza kukupiga kwa magonjwa, balaa na mikosi. Namba tatu ya mwisho, shetani anakutenga na Mungu wako. Sasa hapo ndo anakuwa amekumaliza kabisa. Ukishaanza kuishambulia madhabahu, ukishaanza kumshambulia mchungaji, mwisho shetani anakutenga na Mungu wako aliyekuumba. Na hilo ndilo anguko la mwanadamu anapokuwa amepotea, ameangamia, ameisha kabisa. Mtu akishafika hii hali, maana yake sasa ni mtu ambaye ameshakufa ila anatembea. Yaani ni mtu ambaye tayari ni marehemu lakini bado anaishi, kwa sababu umekufa rohoni, umekufa mwilini. Tayari mtu wa design hii hutomwambia kuhusu habari ya kanisa, hutomwambia kwa habari Mungu anaokoa akakuelewa. Mtu wa design hii utamwambia twende kwa waganga, na ataenda kwa waganga. Ataambiwa leta ng'ombe, atatafuta ng'ombe akatoe sadaka kwa waganga. Ataambiwa leta mbuzi, atatafuta mbuzi akatoe sadaka kwa waganga. Huyu mtu wa design hii anaweza akaambiwa leta mtoto wako tutoe sadaka, atapeleka mtoto wake atoe sadaka ili tu maisha yake yaende vizuri, kwa sababu tayari shetani ameshamtenga na Mungu wake. Ile taa ya nuru ya neno la Mungu ndani yako linakuwa hakuna tena, kwa sababu huendi kanisani, una vita na wachungaji wanaokuhubiria, wanaokupa neno la Mungu, tayari wote una vita nao. Kwa hiyo hutaki tena Biblia, bali utakuwa ni mtu wa kuzunguka kwa waganga, wafuga majini, madarueshi, watu wa visomo visomo vya mashetani. Unakuwa unakimbilia huko kwa wafuga majini, unaenda huko kuchanjwa machale, unaenda kuoga makaburini, unaenda kuvunja mayai huko njia panda, unaenda kurusha mayai baharini. Yani unakuwa ni mtu wa imani ya kishirikina kwa sababu huna neno la Mungu ndani yako. Hayo mambo matatu niliyokutajia Mkristo, yasikilize vizuri na yatakusaidia. Mungu akubariki. Naomba niachie maombi juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeketi mahali pa juu, wewe ni Mungu ambaye njia za kutoka mautini zina wewe Bwana, na ndivyo anavyotamka mtu huyu anayesikia kipindi hichi cha Amka na Utukufu wa Bwana, amka na ushindi wa Bwana, amka na mkate wa chakula cha uzima. Na ndivyo natangaza neno hili likapata kibali moyoni mwake. Neno hili libadilishe moyo wa mama huyu, neno hili libadilishe moyo wa baba huyu, neno hili libadilishe moyo wa mtoto huyu. Ninatangaza mlipuko wa baraka ndani yake, natangaza mlipuko wa kugeuka kwa moyo. Kila vifungo vilivyo ndani yake vikatike kwa jina la Yesu. Vifungo vya roho, vifungo vya nafsi, vifungo vya mwili vikatike ndani ya mtu kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya kishetani iliyojengwa kwa siri ndani yake ikavunjike vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Natangaza mwanamke akainuke, natangaza mwanaume akainuke, natangaza watoto wakainuke, natangaza familia iliyoteswa kwa muda mrefu, ninaachilia wingu la moto juu yao, naachilia neema ya Bwana ikavunje kila visiki vya adui vikang'olewe kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa na kutupwa mbali. Na ndivyo pando la giza lililopandwa juu ya familia hii na litabiria kung'olewa, na litabiria kung'olewa katika jina la Yesu Kristo. Mtu huyu afanikiwe. Alfajiri iwe ni alfajiri ya kuanza miujiza juu ya maisha yake. Baraka za Bwana zimwatamie mtu huyu kama vile kuku anavyoatamia vifaranga vyake. Ubarikiwe, nikutakie siku njema. Amen. Mungu akubariki na nikutakie baraka za Bwana. Songa mbele na wokovu wa Mungu, na karibu sana katika kipindi chetu cha Amka na Ushindi. Mungu akutunze na atembee na wewe. Hautakufa leo, hautakufa kesho, mpaka ndoto ulizobeba zitatimia. Naye Mungu atakiinua kizazi chako, kitakuwa kingi na cha baraka na chenye nguvu kama ndege wa angani warukavyo kwa kasi. Mungu akuinue kama tai. Amen.